Wapige picha. Tunazungumza.
Kidogo wacheni kidogo
Tuacheni kabisa tuzungumze. Na vijana wangu. Hebu ingieni ndani, hebu ingieni ndani.
Hapana. Hapana bwana, hapana.
Basi nyamazeni tumsiongee.
Kwenye hilo wenyewe malizeni sisi. Hatuwezi kurudi ndani, mwenyeji uko nje.
Mimi ndio mwenye nyumba.
Basi basi.
Ingieni ndani sasa. Hatuna
Twendeni, twendeni ndani, twendeni ndani.
Na mimi ndio mwenyekiti.
Jamani, twendeni ndani. Twendeni ndani.
Ingieni ndani sasa.
Nyamaza, usiongee. Tulia.
Mbona tunabishana hivyo?
Tulia hivyo. Tulia tu, unaonaje hali?
Sasa mimi mwenyewe
Yaani mwingine
Hamniheshimu.
Hii ni kazi yetu sasa.
Basi ingieni ndani kwanza.
Hiyo ni kazi ya wanahabari.
Wanahabari.
Wameipata habari.
Hiyo pia habari mzee. Mzee pamoja, mzee pamoja, hiyo pia habari.
Ndio kazi ya wanahabari.
Hii ndio kazi ya wanahabari.
Tufanye mazungumzo.
Sisi tunafanya mazungumzo.
Lakini msiconcentrate sana na hawa. Sisi tuzungumze hapo.
Sasa subiri utaratibu wao.
Yaani mnaenda kupiga nani?
Waota mbawa.
Mimi ni mgonjwa sio mtembeaji. Zote niko nyumbani kwangu. Mimi sina gari hapa sasa hivi. Nije na huyo mkaguzi. Sasa mamangu nije watanileta na watanirudisha.
Sawa.
Ngoja ngoja, nini?
Tuambie kutokana na hali ambayo imeendelea sasa hivi, chochote ambacho unajihisi kusema wewe, tuambie.
Kusema kwenye nini?
Katika ile ambayo imetokea.
Hili la sasa hivi?
Ndio. Kidogo nao wapate
Kwa kweli mimi kwangu ni jambo la kwanza. Mimi sijapata kuona vitu kama hivi. Kwa bahati mbaya mara nyingi nakaa hapa nazungumza na wanachama wangu, tunazungumza, lakini sasa ni mara ya kwanza mimi kuiona hii. Mimi sijui hata inatokea wapi.
Na pengine ni kwamba polisi wamekuja kukuchukua, na pengine ungewaambia nini pengine wale ambao wanakufuata nyuma yako?
Nimewambia kwanza wabaki hapa, mimi kwa sababu sitachukua muda mrefu, nitazungumza na wakuu wa polisi, basi tutamaliziana.
Unaenda kituo gani?
Kituo unachoenda?
Kituo tunakwenda Oyster Bay hapa karibu.
Labda hoja za msingi kwa upande wa polisi wanasemaje? Nataka kitu gani kutoka kwako?
Sasa hii ndio nitaisikia huko kwa sababu wao wameniambia inakatazwa.
Inaingia tu fresh.
Wameniambia hapa waheshimiwa, inakatazwa kuweka magurupu kama haya tuliyoweka.
Wamekwambia ni taratibu gani ungezifuata kabla ya kufanya hivi?
Waliniambia kwanza nikaombe kibali kwao, alafu mimi ndio nifanye shughuli.
Na amri ambayo imekuja kutoka kwako, tuseme imetoka wapi? Ni polisi kwenyewe au kutoka makao ya Simba?
Amri gani unayozungumza?
Ya kutokuruhusu wewe kufanya mkutano na waandishi wa habari.
Kutokuruhusu mimi?
Iliyokataza.
Si waheshimiwa wamekuja askari ndio wanasema.
Ni kwamba imetoka klabu ya Simba au ni kwa taratibu?
Simba, Simba hakuna. Mimi sijakatazwa kufanya nani mikatano yangu na Simba. Simba haiwezi kunikataza kwa sababu kwanza mimi ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba. Naweza nikazungumza popote na wakati wowote na chochote kile.
Na pengine una lipi la kutuacha waandishi wa habari? Tulikuja kwako kupata habari.
Sawa, naona mmekushapata za kwanza. Ilikuwa mpate zingine. Sasa mnisubiri kidogo dakika 5 tunakwenda zangu huko.
Kwa kumalizia.
Kwa hiyo huu ndio msumari wa moto.
Sio huu.
Ni upi sasa?
Mimi sijausema.
Hajazungumza.
Sijausema.
Nakwambia tena sijausema msumari wa moto. Haya ni matokeo tu.
Kwa uchache kidogo labda. Kwa uchache kidogo.
Kwa uchache wa nini?
Kwa uchache.
Kwa uchache kidogo.
Zungumzi.
Mtazamaji wa Bongo 5 Media, ndivyo hali ilivyotokea kwa hivi sasa nyumbani kwa mzee Hamisi Kilomoni, mwenyekiti wa wadhamini wa klabu ya Simba, akiwa kwa kile ambacho kimeendelea, lakini kikubwa ni kwamba inadaiwa kuwa haruhusiwi kuweka mkusanyiko wa watu, na yeye akasema kuwa hakuhitaji kibali kwa kuwa ni nyumbani kwake. Na hivi ndivyo inavyoendelea kwa sasa nyumbani kwa mzee Hamisi Kilomoni hapa Kinondoni.
Zai. Wewe Zai.
Na maelezo haraka haraka ni kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi Oyster Bay, na mpaka hapo baadaye tutaweza kufahamu kwa
Nikiripoti kutoka nyumbani kwa mzee Kilomoni, Zaina Beta, TNTV.
Ila tukaambiwa aende.